Katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Chunya amewataka wajumbe kujitokeza na kuwapigia kura viongozi ambao wataleta maendeleo kwa manufaa ya jamii.
Wagombea wetu tunawapata kwa njia ya kidemokrasia, wanachama wanaowachagua, na ndio maana leo tuko hapa ili muwasikilize, muwapime kwa yale ambayo atazungumza. Kuna watu watawaambia kila siku watakuwa na wasugua miguu, wewe sikiliza. Kuna watu watawaambia siku nikipita tu mimi wote tunakwenda mbinguni, wewe sikiliza. Kuna mwingine atasema maziwa yatakuja kila nyumba, wewe wala usipige makofi wala usijitingishe. Kazi ulionayo ni kumsikiliza, na tarehe 4 unajua nini cha kwenda kufanya.
Wagombea udiwani nao wamepewa nafasi ya kunadi sera zao na kueleza vipaumbele ambavyo watatekeleza na kuviboresha.
Uongozi ni dhamira iliyokuwa ni njema. Mimi kijana wenu nina dhamira njema ya kuiongoza Matundasi na Matundasi tukaipata Matundasi. Mimi na nyie tukishirikiana kwa pamoja kukaa vikao na kuita mkutano wa hadhara, cha kwanza nitakachoweza kufanya nitaanza na afya. Naombeni mniunge mkono kwenye maendeleo haya ya kwenda kutafuta kituo cha afya katika kata ya Matundasi. Nitahakikisha katika elimu naenda kuboresha madarasa yale ya zamani yaliyochoka katika kata hii, pamoja na kuleta walimu na wale watoto waliopata changamoto kwenda kuwasimamia na kuhakikisha wanaenda kupata elimu bora. Kama mimi tarehe 4 mtanipa ridhaa kuwa diwani wa kata ya Matundasi, nitahakikisha katika mpango wangu mimi diwani naenda kuongeza bonus za zawadi katika wanafunzi ili kuleta motisha elimu isonge mbele. Nitahakikisha barabara za mitaa zinakwanguliwa kwa wakati. Vile vile barabara kuu ya kutoka Matundasi kwenda Itumbi inakuwa ya changarawe kama saizi ilivyokuwepo serikali imefanya. Maji, mradi wa maji umefika, lakini ukienda Matundasi A unakuta maji hamna. Ukienda B unakuta maji hamna. Nimekuja na mpango thabiti wa kuweza kuzungusha mabomba kila mtaa upate maji, ili haya maji tu wote wananufaika maji, sio sisi tu watu wa Kisimani.
Lengo na madhumuni ya kugombea kata ya Matundasi ni kwenda kuibadilisha kata yetu ya Matundasi kutoka kwenye hali iliyopo na kuhakikisha tunaifikisha ile hali ambayo wananchi wa kata ya Matundasi wanahitaji iende ikafikie na ikatimie na malengo yao. Mimi nikiwa diwani, cha kwanza nitakachoenda kusubutu ni kwenda kushirikiana kwanza na wananchi ili kwenda kupeana mawazo chanya, kwenda kuwakilisha kata yetu na kuhakikisha inaenda kufanya mambo kadhaa ikiwemo elimu ya kata ya Matundasi. Miundombinu yake imekuwa ni chakavu kama ya mwaka 1990. Wakati huo sisi tuko mwaka 2025. Naenda kuhakikisha natengeneza ukaribu kati ya diwani na wawekezaji ili kwenda kuhakikisha swala la elimu linaenda kuwa ni swala ambalo sio kipengele tena kwa wananchi wa kata ya Matundasi. Tutaenda kutimiza tukiwa pamoja na viongozi wakiwemo mabalozi, wakiwemo wenye viti wa vijiji pamoja na mbunge. Kati ya hawa ambao mmewateua kuwaweka hapa, na mmoja akija kusimama na mimi nitakuja kuwa ni mmoja wa kwenda kushirikiana naye kwa ajili ya kuleta haya maendeleo. Tunajua tuna changamoto ya maji. Changamoto ya maji imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunashukuru Dr. Samia Suluhu Hassan atuletea mradi. Mimi kazi yangu ni kwenda kuendeleza ule mradi na kuhakikisha unaenda kutimia, na sio story, kwenda kuhakikisha kata hii inakuwa na maji ya kutosha.
Zangu, awali ya yote nimesimama hapa mbele mimi Kimo John Choga kuomba kura za ndio siku ya tarehe 4 ili niweze kuendeleza pale ambapo pamepelea. Nina imani katika mchakato wa kufanya shughuli za maendeleo, kila jambo na wakati wake na lina vipaumbele vyake. Na mimi ninajua kabisa kwamba mimi nimetekeleza kwa wakati na pale ambapo tulikuwa tumefikia katika bajeti. Ni imani yangu kwamba mnayaona ambayo yametekelezeka, kwa sababu huwezi kusema sijatekeleza lolote. Kwenye barabara tumegusa, kwenye elimu tumegusa, kwenye afya tumegusa, na walau kila kitongoji tumegusa kwa nafasi zetu na wakati wetu. Mengi yamesemwa hapa ambayo yanaweza kutekelezwa, ni kweli kabisa, lakini mwenye uwezo wa kutekeleza na mtu aliyeacha mipango thabiti Ndani ya halmashauri ya wilaya ya Chunya ni mimi Kimo John Choga. Kazi tulionayo ni kuongeza shule ya msingi. Hatuwezi kuendelea kuwa na shule moja, ni lazima tuendelee kuwa na shule ya msingi nyingine. Aidha tufungue pacha ndani ya Kisimani, lakini Matundasi A ni lazima tujenge shule nyingine ambayo itasaidia kuondoa ule mlundukano wa watoto wetu. Hapana shaka kabisa na hoja za kujenga kituo cha polisi, na mimi nilikuwa madarakani, waraka uliokuwa umetoka ni kujenga kwanza kituo cha afya ndani ya mamlaka mji mdogo tulisubutu, lakini kwa ongezeko la sasa hivi ni lazima pia kweli tuwe na kituo cha afya.
Nikiripoti kutoka Matundasi, mimi ni Irene Nziku wa ABT News.